Imetanda katika kijiji cha Emureko, eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega, baada ya watu wasiojulikana kuvamia boma la mzee wa mtaa eneo hilo na kuwaua kinyama ndugu wawili. Inaarifiwa kuwa watu hao walikuwa wamejihami na panga na rungu, ambapo walimshambulia marehemu Thomas Eshapaya mwenye umri wa miaka 46 na nduguye, wakidai kwamba wamekuwa mstari wa mbele kupigana na vita dhidi ya uhalifu eneo hilo, na huenda ndio sababu ya kulengwa na wahuni hao. Jane Auma ambaye ni mke wa Eshipaya anasema kwamba walivamiwa na watu hao usiku mwendo wa saa 4, na licha ya kupiga kamsa, majambazi hao walimuua mumewe na kumwacha na majeraha. Wakazi wa eneo hilo wanalalamikia ongezeko la visa vya wizi kila kuchao, huku wakilaumu maafisa wa polisi kwa kutochukulia maanani suala la usalama. Mkuu wa polisi eneo bunge la Butere Julius Kiptoo amethibitisha kisa hicho akisema kuwa wameanzisha uchunguzi kuwasaka waliohusika.
Ile niliona tu wengi wenye siwezi jua hata hesabu walikuwa wangapi, na walikuwa na mapanga. Mzee wangu kuona hivyo pia akaamuka penye alikuwa, kaanza kung'ang'ana nao, lakini walimshinda na nguvu. Kaanza kushitetea, akapanda pale juu ya bedroom, wakamtoa hapo. Vile walimtoa hapo, na mimi nilikuwa napiga nduru, yeye anapiga nduru, mimi napiga nduru. Mmoja akatokezea hapo akanikata hapa na akanikata hapa. Alikuwa ameshakata hata taa zangu. Sasa walikuwa wanatumia tu tochi zao.
Sasa unajua mimi nilikuwa nalia huyu shemeji yangu. Sasa ndio rafiki mwenzangu tu ndiye amekuja tu akaniambia, hebu enda uangalie baba watoto ameanguka kule, wamemkata. Vile nimeenda huko, ingalau alikuwa anaongea. Vile nilifika nikaanza kulia, akaniambia wacha kulia, lakini wameniweza. Akanionyesha wamenikata nyuma ya kichwa na hapo kwa mgongo.
Sasa nikaona tu watu kwa barabara kama polisi, kama majeshi, watu wengi wanapita. Sasa mimi pia nikashangaa, nikasema, majeshi wanaenda wapi?
Sasa kusikia kelele nika sisi hatuwezi toka, sababu nikiangalia kwa mlango tochi ziko hivi, tochi hata huwezi ona. Kidogo tunasikia ashakufa, ashakufa.
Although we don't know whether they were revenging or what, but we are yet to find out because the DCI is investigating the case right now as we speak. As a result of last night revenge mission, this group of men attacked a family whereby two brothers lost their lives because of their action. Police officers who are on patrol responded quickly and rushed one of the victims to the hospital where he lost his life, unfortunately.
Tukitoka huko mtazamaji, wacha kwa sasa tuelekee maeneo